Yo, ni aje Mkenya, ya online DCI hapo hivi exposinga kama kawa. Na Wakenya, kwa wale ambao mjui, labda nyinyi mnakuaga tu hapa YouTube kungoja kwamba Exposinga atatuletea mageni na mapya masafi, basi kuna mengi tu ambayo ningependa kukwambia. Lakini nakwambia Wakenya, Kenyan celebrities wachafu. Wengi wachafu, kwanza wale wa TikTok wachafu sana. Sasa wanaume si ati haina ati oh, kuna wanawake ndo wabaya, wanaume ndo wazuri. Across the board. Mnajua ule Baha wa machachari? Yaani jamaa amechimbwa huku nyuma. Hii ni ile waziri anasema nimeona vitu ambavyo sifai kuviona. Yaani kijana wako hapo busy wanatuambia wanafanya forex. Wako busy wanatuambia wanafanya content. Hii yani nakwambia ile kitu nimeona man. We wasa wa machachari. Sijui I don't remember those other young guys. Nowadays they are men into their real ages. Sijui mnaitwa kina nani. But we watu wanatuambia wanafanya forex hapa. He? Watu wafanyi forex, watu wanafanya forex. Can you eh? Yaani mwanaume ana kishimo kibigi huku nyuma, anafungua hivi unaona ish. We buda, shonda haiwezi tulia, shonda haiwezi tulia Baha. Huyu Baha wa machachari huyu. Na unaweza jiuliza hizo video tulipataje? Hawa si wanauza videos, wanajifanya mchana wanafanya content. Unaona tu venye niko hapa hivi, mimi nakwambia ni aje MC, cheki mambo yanaenda hivi, mambo yanaenda hivi. Mimi niko huko kwa mtaro na rescue watoto ambao wametupwa, watoto wanaoza huku ndugu zetu. Unashindwa watu wanaendesha GLE wanafanya forex, huja join forex, huja understand forex, they even make fun of you. But in real sense, watu wanauza sehemu nyeti huku, wanauza mbele, wanauza nyuma. Yaani nakwambia mpaka wamekuwa tu vikaragosi. Ukikuja hapa hivi kwa media wanakushow life very smooth. Smooth life that huwezi amini ati hivi. Si wakina Cindy, si wakina Hannah Benta, sio sijui mwingine anajiita sijui Prince sijui nani, Prince Mwiti, sio nakwambia. Mwingine hapa anajiita kaka ule Mkisii anaitwa nani? Ule Mkisii anaitwa nani? Ya? Eh? Sio Joffrey. Yaani wanaume wanafunuliwa nyuma like nonsense. Mpaka ile wanaume wao imeisha. Yaani unapata mtu ako na shimo bigi ya kinyesi kuliko hata ya mama, yaani kuliko uke. Unaona ule uke wa mwanamke? Unajua ile natural pale ashapigwa pigwa hapo miti, lakini mwanaume ana shimo kubwa kuliko mwanamke kule nyuma. Ai. Ha. Alafu sasa juzi nimekalisha kundu hivi nimetulia tu hapa. Naambiwa umeona hii pale Telegram, unajua mambo yanakuwa ni machafu machafu. Muuliza muona gani? Namuona dadangu Sheryl. Sheryl katoto karembo, katoto kadogo, katoto kamejituma kweli. Mimi nafikiria tu ni comedy bana. Comedy nauza, comedy na sell. Huyu MC ana make dough. And for a minute I used to believe that when you're doing comedy na brands huwa zina work hivi. Unaona brands work na they want to see, for example, you are attracting a lot of people on your platforms. So many numbers come and watch you. So one assume since you can attract many people, they can also try to penetrate through your viewership as a marketplace. So unaweza advertise product fulani ama kitu fulani, nguo fulani, vitu fulani fulani hivi ukaleta ile marketing. So ile marketing hizi brands huwa zinakuja kuangalia. Kumbe sio zile brands zenye hasa wanaonyesha ati oh, kuna brand moja inanipatia 400,000. Kwani wewe ndio brand kupatia 400,000? Unajua unafaa kuwa unatengenezea ile brand pesa ngapi kwa mwezi? Kama brand inakupatia 100,000, inafaa kuwa unawatengenezea at least angalau milioni 1 au nusu milioni. Kama wanakupatia 130,000, inafaa at least unaweza vutia watu na ambao wanaweza leta zaidi ya milioni na kwa mwezi ndio wakupatia ile 100,000. Hakuna vile utapatiwa 100,000 as a brand ambassador or a brand sijui advertiser na brand yenyewe imake do, haiwezekani. Sasa unaona, mpaka unashindwa kwani huyu dem ana nguvu gani hizo? Sasa Sheryl Gabriella juzi amefanya ile kipindi ati oh, ameibiwa, amepoteza 12 million. Kawa analia pale watu tukawa tunamwonea huruma labda huyu dem anaweza kuwa by the way amepoteza 12 million is a lot of money. 12 million sio shilingi mbili ndugu yangu yani. Kumbe si mambo na 12 million. Sheryl Gabriella akiwa na mafuta ya PDD. Andika hapo chini mafuta ya nani? PDD. Sheryl Gabriella amekuwa akijilombokotos. Amekuwa akijinyefua nyefua. Amekuwa akijikodokodo. Yaani zile tabia na ambazo wanazifanya ni tabia ambazo zinatisha sana. Mwanangu nakwambia. Yaani kama tu ndugu yake Baha, Baha ni Bahati. Eh? Sijui kama unakumbuka Baha ni Bahati. Hebu nijaribu kuangalia hapo. Baha ni Bahati, Baha ni Bahati. Sijui kama unakumbuka hichi kipindi. Kilikuwa kinasema Baha ni Bahati. Baha ni Bahati. Hakuna bahati huko vijana, nakwambia vijana wamejiharibu. Vijana wamejiharibu. I wish ningeona machachari. Eh? Sisemi Bahati mwimbaji, unajua unaweza kosea ukafikiria ni ule wa Diana. Hapana, si Bahati wa Diana. Nasema ile Citizen, Baha ni Bahati. Ilikuwa inaitwa Machachari. Machachari. Ya bas, Machachari. Kilikuwa kipindi cha watoto wadogo, watoto wazuri sana. Kilikuwa kipindi cha kupendeza. Yaani huko watoto waliharibika. Ukikumbuka ule Almasi, Almasi pia alienda ile njia ile tu. Yaani njia ya mkato, ile njia ya katakundu ile. Njia ya kupigwa denge denge yani, kupigwa denge denge tu. Wale watu walikuwa wanafurahisha kwa screen. Eh?
Fisi. Fisi. Pesa ya matani. Yaani afukuza.
Unataka kupata kiosk kama Mama Baha, unaweza mu.
Walikuwa ni watoto wazuri sana. Walikuwa ni watoto ambao wanafurahisha sana. Nyinyi kama mko mna watch Baha ni Bahati, sijui ulikuwa una watch nini wewe. Lakini sasa watoto wanafunuana kundu mbaya. Sasa Sheryl yake si tofauti. Sheryl kule nyuma, shimo mbili zote zimefanyiwa ile kazi ambayo ni kazi buntu. Kazi chafu. Kazi ambayo Musiri akiona anasema nimeona vitu ambavyo ni vya ajabu, vitu ambavyo sifai kuviona jamani, ni vitu vinatisha. Yaani kulikuntu wahenga na wahenga, wahenga na walengu, wahenga na walenguzi hawakukosea walipoledi kwamba he mficha uji sijui anafanya nini. Yeah. Let me tell you guys, on a serious note, I am so disappointed. It's just a matter of time, yeah? It's just a matter of time, and you're going to see these persons one by one, one by one. Each of them, it's just pathetic. Mimi sijaona mwanadamu anaamua, yani unajua kuna verse fulani na ambayo ndugu zangu Waislamu na mnajua mimi hapa najaribu kubalance dini sana. Sina ile dini ya kusema ati oh, Waislamu ni wabaya, Wakristo ni wabaya. Hapana, nyinyi dini zote mimi nazikubali na naziheshimu kabisa. Kwa hiyo niomba tu ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu Wakristo, mwacha nitumie huu mfano tu. Kuna mahala Yesu alisema kwamba ina maana gani mtu kupata kila kitu duniani na kupoteza roho yake, kupoteza utu wake, kupoteza, you know, there is the conscious. That is what Jesus was talking about, the consciousness about you. So naona hapa Sheryl Gabriella anaambia madem, oh, you cannot compare me with your broke girl. I get paid 500,000 per month. One of the smallest companies that pay me 60,000. Oh, blah, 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 blah. Excuse me. At least they don't sell their ash. They don't sell their ash. Okay. Let me assume you're getting 500,000 per month. Then why are you selling the ash? Because mimi making a half a million, there is no way I'm degrading myself to that. Trust me, there is no way. It is not going to happen today, not tomorrow, not the day after tomorrow. And that's why most respected companies do work with your online DCI, Directorate of Criminal Investigations. You never hear mimi at your company. Mimi nikikuja ku advertise hapa kampuni, unajua ni kampuni ambayo serious. Kama sasa ina advertise kampuni inaitwa workabroadhub.tech. Kampuni ambayo inasaidia Wakenya ku apply jobs, kwenda ng'ambo kwa njia moja au njia nyingine kutafuta riziki. Lakini usikii tukiadvertise kazi, ijapo inakupatia portals za wewe ku apply kazi. Kazi ni nyingi sana, lakini kuzipata inakuwa ni ngumu. Ma agents wanakuja wanakuibia. Unaelewa? Ingia katika workabroadhub.tech, jaribu kuapply kazi leo, ukikosa kesho, kesho kuna siku unaweza kuapply tena bila ya kupoteza pesa, maana application is free. You just pay a little consultation fee, pesa kidogo sana, alafu unafanya mambo yako pale.
Ukipata kazi naondoka, usipoteze muda. Ukikosa sawa. Na ujue kuna Wakenya wanapost kazi huko, unaweza pata kazi ya Kenya Kenya, unaweza pata kazi ya kwenda ng'ambo. Chaguo ni lako. So tafadhali naomba tuelewane hapa. Msichana, let no woman call you broke woman. Let no man call you broke woman. We kijana, let no man call you broke man because unapata mshahara ya sijui elfu ngapi nini. We jiheshimu, kwa maana ukipoteza conscience, hata zile pesa kuzitumia itakuwa ni aibu tu. Kuzitumia itakuwa ni hakuna. Asanteni, kuweni macho.